News.
Na huku biashara nyingi nchini Kenya zikikabiliwa na wakati mgumu kutokana na hali ngumu ya uchumi, wajasiriamali wachanga kutoka eneo la Kericho kule wameshauriwa kuzingatia kuwekeza kwenye soko la ubadilishanaji wa fedha. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa taasisi ya kutoa mafunzo kuhusu ubadilishanaji wa fedha huko Kericho, Masi Pola ambaye ndiye meneja wa ukanda wa kusini mwa Sahara alitoa ufafanuzi jinsi vijana huko Kericho wanaweza kunufaika na kuwekeza kwenye biashara hiyo. Afisa wa chuo hicho Moses Mwangi anasema ananuia kuwapa mafunzo zaidi ya vijana 1000 kuhusu biashara hiyo.
The instruments that you're able to trade with FXTM, you're able to trade currencies, commodities, indices, energies, and stocks. And also on top of that, you're able to invest in international physical stocks from the US market. And furthermore, FXTM is licensed and regulated by CMA, and we have mobile money, which is M-Pesa, applicable in East African region, in Ghana. We're also in many parts of the world. You're dealing with a broker that is in over 100, that has serviced over 150 countries, and that has been in operation for 20 years.
My focus by the end of the year is to have trained 1,000 students. My main focus, because there is high rate of unemployment in this country, what we are trying to do is we're also trying to diversify our employment base. So by the end of the year, as I said, my focus is to have trained at least 1,000. The age set or the age group varies, but my main focus are mainly the youth who are jobless, so that at least they can become self-independent.
Na mwathiriwa mmoja wa kunajisiwa eneo la Rwanje.